Taarifa zilizojaa simanzi zilianza kuzagaa kutoka Ihumwa, umbali wa kilomita 20 na kufika katikati ya jiji la Dodoma jioni ya Jumatano, kitu kilichotufanya tufunge safari kuelekea huko. Kulingana na umbali wa eneo lenyewe kutoka mjini, tukafika usiku kwa familia na kukuta matanga, na kwanza tukataka kujua ilikuwaje wakabaini tukio hili.
Asubuhi huwa kawaida yangu nakuja kumwangalia kwa vile hapa aliumwa. Hasa asubuhi sikufika. Ilipofika saa 8 mwenzie akarudi shule. Kumuuliza mwenzie, umemwona shule? Kasema sikumuona. Afu kichwa kikakataa, nikasema hapa alitorokea Iringa. Pengine amekuwa ametoroka na mtoto. Ndo nikaja nikafungua nikakuta mlango kafungia kwa nje. Kufungua hivi nikakuta hapa mtoto kama kalala. Kumshika hivi mtoto kawa mgumu. Kumfunua hivi nikamkuta mtoto kamchinja kabisa.
Babu wa marehemu ambaye pia ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa William Jilimui anafichua siri kwamba mama wa mjukuu wake ana historia ya kuugua ugonjwa wa akili.
Mwanangu anaitwa Grace William Jilimui amemchinja mwanaye wa kumzaa yeye, mtoto mdogo wa mwisho mwenye miaka 7 ambaye alikuwa anasoma darasa la 3. Na yeye mwenyewe huyo mwanangu ana faili Mirembe. Ana tatizo la akili.
Licha ya historia yake hiyo, lakini mzee Njilimui anasema katika siku za hivi karibuni hakukuwa na mwenendo wowote tofauti.
Hatukuwa na mashaka yoyote kwa sababu alikuwa anaishi kawaida tu, na wala hata ungemkuta wala usingegundua kama kitendo kama hilo lingetokea.
Siku moja baadaye, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma SACP Giles Muroto anajitokeza na kuthibitisha kutokea kwa mauaji hayo na kusema wanaendelea na uchunguzi.
Kwa hiyo mpaka sasa tunaendelea kumfuatilia na kumtafuta, na bila shaka tukimpata tutatoa taarifa kwenu waandishi wa habari. Wito wangu ni kutoa kwa wananchi wa maeneo hayo wanaomfahamu, wakimwona watujulishe, kwa sababu licha ya kufanya kitendo cha madhara ya mauaji kwa mwanaye, pia anaweza kaleta madhara kwa mtu mwingine.
Hiki ni chumba ambacho mwili wa marehemu ulibainika kuchinjwa hapa na mama yake mzazi, na nyuma yangu kama unavyoona mtazamaji ni kitanda ambacho mwili huu ulikuwa umelazwa. George Mbara, Azam News, Dodoma.